Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio.
Kumshukuru mchungaji tajiri wa ndoa pamoja na ndugu na wachungaji wote wa kanisa la Mlima wa Moto. Tatu, napenda kuwashukuru kanisa zima la Mlima wa Moto kwa maombi yenu. Lakini mwisho, napenda kuwashukuru vijana wote wa Mlima wa Moto wakiongozwa na mwenyekiti Damas Komba na crew nzima. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana. Pia naendelea kumshukuru hata mchungaji kiongozi wa kanisa hili kwa upendo wake wa pekee aliotuwezesha hata kufikia hatua hii. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Pia napenda kuwashukuru vijana wote wa mahali hapa kwa ushirikiano wenu. Pia napenda kuwakaribisha kanisa lote. Sisi tunaishi Ujumuisho B, karibuni sana, pale ndipo tunapoishi kwa sasa, na Mungu awabariki.
Ongeza makofi kwa ajili ya wanandoa wetu hawa basi, wakati huu wana sadaka yao ya shukrani.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama juu ya madhabahu hii. Niliokoka hapa na nimepata mke hapa. Mke wangu huyo hapa. Nitoe shukrani zangu kwa askofu wetu Gertrude Pangalile Rwakatare kwa malezi yake mazuri sana katika maisha yangu. Mama amenilea. Nani amini kama mama amenilea? Aisema mama amenilea. Mimi namshukuru sana mama. Mungu amzidishie maisha marefu. Kwa sababu tu ya muda utoshi, ningezungumza mengi kuhusu mama. Nilipata neema ya wokovu hapa. Niliwekewa mkono na mama. Labda bila maombi yenu tusingefeli. Kwa hiyo ninawashukuru sana jamani, wazee wa kanisa na kanisa zima kwa ujumla. Labda nimwachie mke wangu naye ana kama atakuwa na lolote la kuzungumza basi naye aseme. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa mume mzuri anayemtumikia Mungu. Pia napenda kumshukuru askofu wetu Gertrude Rwakatare kwa kulea vijana wake vizuri.